Na kama mtu ananiona mshamba mshamba, mimi ushamba na utafuta kwa hamu. Mhubiri Bwana Yesu. Kama nikienda kule mbinguni, bwana mkubwa mimi nilikwenda siku moja, alikuja naibu waziri mkuu, wakaniona mimi mshamba kwa ajili yako, naambia pita huku. Na napita na kwenda zangu. Hii ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Lakini kilichonishangaza sana Mheshimiwa Biteko, Dokta, na waziri wetu ambaye tunajivunia, naibu waziri mkuu, ni jinsi hii habari ilivyokuja. Mimi nilikuwa nimekaa mstaafu kule kijijini, kijana mmoja ofisi ya mkuu wa mkoa akapiga simu. Akaniambia, bwana uko wapi? Nikamwambia niambie kwanza unachotaka kusema. Akasema wewe niambie ulipo. Nikamwambia niko Siha. Akaniambia unatakiwa kesho asubuhi, na ni jana, uje hapa ukutane na Mheshimiwa naibu waziri mkuu kwa ajili ya jambo hili ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelieleza hapa. Nikasikia nywele zimenisimama. Nikasema bwana, naahirisha mambo yote na kwenda kutii wito wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na nimemsikia naibu mstahiki meya akizungumza hapa, kuja kufanya na kusikiliza hicho mnachosema. Mkuu, mimi nimekuja huyo hapa, nimeitika wito, ukiniita hapa mimi ni nani nikukatalie? Lakini niseme tu Arusha, jambo hili ambalo nazungumza la mazingira, sina haja ya kutoa hotuba ndefu. Ni jambo ambalo tulifanya sisi wote. Ni jambo ambalo hao wananchi walioko mbele yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu walishiriki. Hapa kiongozi wetu sisi alikuwa mkuu wa mkoa Daniel Ole Njoolay, ndiye aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa hapa, ndiye aliyetusimamia na kutuelekeza tufanye kazi hii. Hapa palikuwa kuna wakuu wa wilaya hapa. Ukienda Mto Naura, ukienda hapa Temi, ukienda Ngarenaro, waliopanda miti ile ni wakuu wa wilaya mkoa mzima wa Tabora. Hapa palikuwa kwa hapa mbunge Felix Mrema, hapa palikuwa kuna baraza la madiwani. Hao walioko hapa wengine mpaka sasa hivi ni madiwani, walikuja hapa tukafanya kazi hiyo ya kupanda. Hapa aliyekuweko hapa municipal director Mama Assumpta Ndimbo, yeye ndiye aliyekuwa anasimamia mambo haya. Akaja hapa Rafael Bunda, Mbunda akafanya kazi nzuri. Marehemu Wilson Kabwe alifanya kazi nzuri hapa. Mzee Abdalla Makongoro, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alitusimamia na kuratibu kazi hii. Comrade Rama, kama mnakumbuka, alifanya kazi kubwa ya kutangaza kwenda misikitini, makanisani, wakiwa na Mzee Makongoro, wote hawa tumefanya kazi ile. Kwa hiyo mimi nikiitwa hapa nikaambiwa hili jambo hili hapa, mimi siwezi kusema nikaling'ang'ania ni la kwangu tu. Hawa wananchi walioko mbele yako mheshimiwa wamefanya kazi kubwa. Taasisi mbalimbali, CRDB, natamka hapa kabisa kabisa, walisimama imara katika jambo hili na mabenki mengine. Taasisi za kidini zimefanya kazi hii. Wote kabisa katika umoja tu, vyama vya siasa vikiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tumepanda miti hapa. Tulipanda miti hapa, ilikuwa vurugu mechi hapa. Tunakwenda palikaa hapa pakanyoshwa hapa, utafikiri pamepigwa pasi. Tulifuata sheria ndogo ndogo za manispaa, wakati ilikuwa inaitwa manispaa, leo jiji. Hapa panaitwa Geneva ya Afrika. Hapa tukafanya hiyo kazi, hao wananchi wote wamefanya kazi hiyo. Vikundi vya hamasa, waandishi wa habari wote walishiriki. Mkuu, mimi nikisimama hapa na nikaambiwa hili jambo linalosemwa hapa, ninachoweza kusema sifa na utukufu vimrudie Mwenyezi Mungu, na kupitia kwa Mwenyezi Mungu viwarudie hawa wote unaoona mbele yako. Na mkipata kiongozi wa mkoa kama Paulo Makonda, wenzenu wakipata kiongozi kama huyu wanamtumia kama shoka. Hapa mmelamba dume hapa. Walikuwa wananisumbua Mheshimiwa Biteko kule wako Ushirombo kule, wakati huo mimi niko Tabora pale. Huyu bwana anawafukuza vibaka kule Dar es Salaam, alafu na wengine wale mnawafahamu, eti wanakimbilia Urambo, wanakimbilia Nzega, Wanakuja Igunga wanabana pale. Nikamwambia ama mrudi kwa Makonda au msonge mbele mwelekee Kigoma, na kule kulikuwa kuna kanali kule. Nikasema hao wote chota sukuma ndani wote. Sasa leo tumezungumza habari ya kupanda miti hapa. Mheshimiwa, ushauri wangu, kwa maana pengine mimi nisije nikakuudhi hapa, wewe ndiye mgeni wetu rasmi hapa, nikakosea nizamu siku nyingine ukasema msimuite huyo hapa. Mkuu, nakuomba uone unaniita ita hivi hivi. Basi tukafanya hiyo na Makonda, kuna watu wamekuja hapa wametokea kwako huko, naomba wapokee huko bwana, wanapigwa kushoto kulia na katikati, wakasema hii dunia hii sasa. Mwanaume sana bwana, naomba kushike mkono bwana, endelea wasaidie wananchi wako hapa. Kuna miti tumepanda hapa inakatwa wakati mwingine. TANESCO wamesifiwa sana hapa, wanafanya kazi nzuri, lakini naomba mkuu, miti inapokatwa, kwa sababu hii taasisi iko directly kwako, basi tupite pale tukasema jamani, kwa sababu ya usalama wetu, kwa maana watoto wanaweza kukamata nyaya wakakanda miti, turatibu huo utaratibu wa kukata, kwa sababu mwananchi akishapanda mti yeye hajui tena cha hatari zinazotukabili. Akiona miti inakatwa anaona ah, sasa hii kazi tunafanya hapa kumbe haina maana. Hao unaoona mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makonda hapa, hao unaoona mbele yako hapa ni wafugaji na wakulima. Kwa hiyo kuna haja ya kudhibiti pia mifugo isije ikafanya uharibifu katika miti ambayo tunaipanda hapa, kwa sababu vyote tunakwenda, unatumia matumizi bora ya ardhi. Hapa ni kwa ajili ya wafugaji, hapa ni kwa ajili ya wakulima, hapa ni kwa ajili ya taasisi, hapa ni kwa ajili ya serikali na kadhalika. Hatuwezi tu tukajiendeendea hivi na nini, tunaitwa Geneva ya Afrika, Geneva, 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 lakini tukiangalia hatufanani na Geneva yenyewe. Tukamaliza kazi hiyo, lakini mwisho tuwe na vitalu. Serikali imeagiza kwamba kila halmashauri ipande miche ipatayo 1,500,000. Mkuu, mimi nimekwenda Tabora pale, wewe ulikuwa unafika mara kwa mara pale. Kazi ile imefanyika pale, mtu anakusomea, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba kueleza kwamba safari hii tumepanda miche ipatayo 200,000. Namwambia sikiliza wewe. Wewe usiniambie mambo, miche 200,000 hapa, hata kuku watajua kuna miche 200,000 imepandwa. Mkuu, nakuomba uchunguze vizuri hizi takwimu zinazotolewa katika halmashauri zetu. Si za kweli, hawajafikia hata robo ya hicho kinachosema. Na Mheshimiwa Makonda, wewe waite tu hapa. Wanaweza, Mzee Ali Hassan Mwinyi alituambia mwongo muongoze. Akikudanganya mwambie ehe, sawa, ndio. Mimi nikaenda pale Sikonge siku moja, kasoma taarifa nikamwambia sasa twende. Tumefika mahali nawaambia ile miti uliyosema mmepanda 500 nataka niione. Tunafika kitalu hakuna, nauliza kiko hapa, anasema kiko hapa hapa. Utafikiri kinakupwa. Nikakokota wale tusukuma ndani wote hao. Nakwenda pale hakuna kitalu. Namkuta mama mmoja Kinyamwezi banga Mrisho Gambo anafahamu. Mama eti wewe umewahi kuona hapa kitalu? Sasa kitalu kama kulikuwa kuna miche 500 ikiondolewa utaona vitako vyake vimebaki pale. Sioni. Anasema baba, nimelima mahindi hapa miaka 10 sijawahi kuona kitalu hapa. Nikamsimamisha kazi. Wewe huwezi kumsimamisha, nikasema hana adabu. Huyu ananidanganya. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia hizi takwimu zinazotolewa mkuu, zikaangalia. Mwisho kutumia sheria ndogo ndogo. Na tukaendelea. Baada hapo nikaondoka zangu mimi hapa Arusha nikaenda Siha tukapanda miti. Ukienda pale hospitali ya Kibongoto ukiangalia miti iliyopandwa pale inabeba hii. Sokoine University of Agriculture ndio waliotusaidia sana katika upandaji wa miti. Na idara yetu hii inayohusika na mambo ya mali asili na nini wakatusaidia, wakina profesa na watu wengine. Tukahamisha lile jambo tukapeleka Tabora pale. Tumekaa pale, ilikuwa hapa hakuna watu wabishi, nenda pale Tabora ndio kazi pale. Lakini Wanyamwezi wale na waheshimu mkuu, tumefika mahali panaitwa Toronto. Sasa hivi.